Ndugu zangu Frankfurt, mmekubali, nimefuatilia, mmesema mtaboresha maeneo ya malisho kwa wilaya Serengeti. Ninawashukuru sana. Nilifuatilia kwa nini Wakurya wanakuwa wakali kwenye mifugo, kumbe ndiyo chanzo cha uchumi wao. Kwa hiyo mtu ukitaka kuondoa umaskini wa mtu, gusa ule mradi, endeleza ule mradi ambao ni asili yake, na ng'ombe ni asili ya Wakurya ufugaji. Tukitaka kuwasaidia ni pamoja na kuimarisha ufugaji na kilimo. Mwaka huu wamelima sana mahindi mengi, wamezalisha sana, lakini mifugo iko mingi, inahitaji kuboreshwa. Kwa hiyo niombe sasa, waheshimiwa madiwani, kila eneo ambalo mnajua kwamba tuna maeneo yanahitaji kuboreshwa kwa ajili ya malisho, naomba nitoe maelekezo yangu, tushirikiane hili zoezi lianze mara moja. Nimefuatilia kwenye mnada, unakuta kwenye mnada ng'ombe aliye bora anauzwa mpaka milioni 2 mpaka milioni 3. Tena hao ndio wanachambuliwa wanapelekwa Dar es Salaam. Afisa mifugo, si kweli? Ndio wanachambuliwa wanapelekwa wapi? Wengine nakwambia hao wanaenda Tarime, hao wanaenda Musoma, hao wanaenda Bunda, wanaenda, lakini wale wazuri wote walionenepa wanakwambia hawa ndio wanaenda wapi? Nje, Dar es Salaam. Sasa Dar es Salaam ndio wakula ng'ombe wazuri, sisi tusile. Kwa maana hiyo tukiboresha mifugo michache kwa kuamirisha tutapata ng'ombe wachache. Lakini nimefuatilia kuna baadhi ya watu wana maeneo makubwa lakini hawajaweka kitu chochote. Kama ni kupanda, amepanda eka 2, eka 3. Eneo lingine lote limebaki wazi. Nimefuatilia sana na nimekuta miji mingi iko mbalimbali, ndio asili nimefuatilia. Sasa tujaribu kuanza kuwazoesha taratibu za kuanza kupanda nini malisho mtu kwenye eneo lake, kwamba kama maeneo yamepangwa kwa ajili ya kilimo yawe ni kilimo, maeneo yaliyopangwa kwa ajili ya mifugo yawe ni mifugo, ili kupunguza mgogoro unaoendelea. Tuepuke kuendelea kupokea mifugo. Wema usizidi uwezo. Na sisi tunaweza tukaweka utaratibu, tukaweka mkakati wetu kama halmashauri kwamba wewe umepokea mifugo kutoka nje, tuambie eneo uliloliweka na kwa utaratibu gani na kwa nini umewapokea. Unaweza kutueleza kwa nini usichukuliwe hatua ili kazi ziendelee, kwa sababu tunaowatumikia ni wananchi hao wa Serengeti. Tuwapende, tuwajali, tuwaelimishe.
Ningeomba tuzingatie zile land use plan zilizofanyika kule kwenye maeneo yetu. Hizi zinaweza zikasaidia kupunguza migogoro kati ya sisi ama watu wa hifadhi, lakini pia na jamii inayotuzunguka. Kama eneo lilipangwa ni la malisho, msimamili la malisho kweli. Kama la kilimo basi liwe la kilimo. Panapochanganya kwa kilimo panakuwa malisho na malisho wanakosa pa kuchungia mifugo yao, wanaishia kule kwenye mapori ya akiba, kule kwenye national park. Na kwa bahati mbaya unaona mwananchi anauziwa ng'ombe 100 au 200, wanauzwa wote, anabaki hana ng'ombe, inatia uchungu na huzuni, au anapigwa faini. Yaani ni fursa yetu si viongozi kuambia wale watu msipeleke ng'ombe hifadhini au kwenye mapori ya akiba, mako yakishikwa sheria inachukua mkondo wake. Niombe hilo tu. La lingine, naomba tushirikiane kwenye uhifadhi. Kama nilivyosema, sisi wenyewe hifadhi hatuwezi, naomba tushirikiane kwenye uhifadhi wa mazingira, wa hifadhi zetu. Mwisho, ishu ya wanyama waharibifu. Kwa dakika hii tuna tembo almost kama 7,500 kama sikosei, kwenye sensa ya TAWIRI iliyopita. Mtu wa TAWIRI anaweza kanisahihisha kama nitakuwa nimekosea. 7,500 kwenye ecosystem ya kwetu. Sasa kama sasa hivi wako 7,000, lakini bado tunapata usumbufu namna hii. Baada ya miaka 10 watakuwa almost mara mbili au mara tatu ya hii namba tulionayo. Tutakuwa na tembo labda kati ya 20,000 au 21, 19,000. Tutaishi nao namna gani? Maeneo yaongezeki, watu wanaongezeka na mambo kama hayo. Kwa hiyo watu wa TAWIRI na wataalamu wenzangu tuwe tunafikiria baada ya miaka 10 hawa tembo tunafanya nao kitu gani kunusuru uharibifu wa mali za jamii, lakini pia na maisha ya jamii inayotuzunguka. Nashukuru mwenyekiti.
Kuna hali ya hewa mbaya, kuna mifugo inaliwa, watu wanapoteza maisha, lakini pia kwa upande mwingine wanyama pia wengi wanapotea, wanauawa.
Kwa hiyo ni hali ambayo sio nzuri sana.
So we have to think about what future we all want. You know, where do we want to be in 10, 20, 30 years' time? People have a right to have improved livelihoods. Everybody has the right to do better, to not have to struggle, of course. And that's for now, and also for future generations. So we need to safeguard that, but not at the expense of the ecosystem which we depend upon.
Kwa hiyo anasema ni muhimu tufikirie wapi tunataka kwenda, wapi tunataka kuwa miaka 10, miaka 20, miaka 50 hata ijayo, wapi tunataka kuwa sisi na jamii yetu. Ni kwamba ni kweli kila mtu ana haki ya kuishi maisha mazuri, ana haki ya kufurahi na kupendeza. Lakini katika hayo yote tuyafanyeni kwa namna ambayo hatuathiri mazingira yetu ya asili ya kuishi.
Because the ecosystem provides us with lots of services, the water management in the upper catchments, the forests. You know, a good habitat prevents droughts and floods, and the environment. We need the environment we need to safeguard it for our future generations. The question is how we do that.
Hii tunafanyaje? Kwa sababu tunahitaji ili tuishi vizuri, tunahitaji maji, tunahitaji maliasili mbalimbali, misitu, hata hawa wanyama, sio tu kwa ajili yetu, lakini pia sisi, watoto wetu, vitukuu na vizazi vijavyo. Tunatakiwa tuhakikishe kwamba mazingira haya ya tuliyopo sasa tunayatunza ili watoto wetu miaka 100, 200 ijayo wawe katika maisha mazuri kama ambayo sisi pia tunaishi.
Tumeshapewa elimu nyingi kuhusiana na uhifadhi. Kwa hiyo ninachoomba kuwasisitiza wenzangu, wana Serengeti wenzangu, sisi tujione kwamba sisi ndio wamiliki. Wamiliki wa nini? Wa hii Serengeti, na sisi ndio wamiliki wa hizi hifadhi. Kwa hiyo tumeshapewa elimu nyingi sana. Ninachoomba ni kwamba tukubali kubadilika. Kama ni elimu, kwa kweli tumepewa elimu mbalimbali, elimu za uhifadhi tumezipata, elimu za uboreshaji wa nyanda za malisho tumezipata, elimu za uboreshaji wa mifugo au unenepeshaji tumezipata, elimu za ufugaji bora wenye tija tumezipata. Kwa hiyo sisi wenyewe tukiamua kukubali kubadilika, nina imani Serengeti itabadilika na uhifadhi utaimarika. Lakini sisi tusipokubali kubadilika, tukasubiri wageni waje watubadilishe, kwa kweli tutakuwa tunapiga mark time.
Kwa jina naitwa Samuel Mwikwabe Mrimi, ni mwana kikosi kazi wa ufukuzi wa tembo ndani ya kijiji kuelekea hifadhini, kijiji cha Bisarara, karibu pale na kambi ya fisi. Lakini sasa tembo wanatuhangaisha kwa kweli, kiwemo fisi hata simba pia wanakula mifugo ya watu pale kijijini. Lengo kuu hasa hasa kinachotuangamiza mno kabisa, hususan hao fisi, changamoto zake zinaweza zikawa ni ndogo kidogo, lakini sasa tembo jamani, amekuwa ni kero sana. Yaani kuanzia mwezi wa 4, wa 5, wa 6, wa 7 hadi mwezi wa 10, tembo tunao wengi sana ndani ya kijiji. Sema tu ni pale ambapo tunapewa mafunzo kutoka kwenye shirika hili la Frank Food na wakisaidiana na mashirika mengine pia na pamoja na serikali kutuhimiza wale wana kikosi kazi, tunajimudumudu tu kwa wale ambao tunapenda kujitolea, tunajimudu, tunatoka, tunaenda tunasaidia saidia pale ambapo tunasaidia, lakini watu tunaojitokeza pale huwaga ni wachache. Hasa uhimizaji wetu kwamba wananchi tokeni tukasaidiane.